Uchungu na majonzi zimetanda eneo la Londiani kufuatia ajali ya siku ya Ijumaa jioni iliyohusisha magari 9 na kupelekea watu zaidi ya 50 kupoteza maisha yao. Kwa mujibu wa walioshuhudia, gari aina ya trela ilipoteza mwelekeo na kugonga magari mengine yaliyokuwa yameegeshwa kando mwa barabara pamoja na wachuuzi waliokuwa wakiendesha barabara ya kuwauzia wasafiri bidhaa tofauti kando mwa barabara hiyo ya Nakuru kuelekea Kericho.
Ajali imefanyika wakati nilikuwa hapa Londiani, wakati nilikuwa nimetoka na nimeingia kwa junction, nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana. So mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake. Yeye ndio sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari ikamrusha kwa gari yangu.
Tulipokuwa tukikuandalia taarifa hii, karibu watu 30 walikuwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti ikiwemo ile ya rufaa ya Kericho, huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyefika kwenye eneo la tukio la ajali mapema Jumamosi ameongoza viongozi wengine kuomboleza waliofariki kwenye ajali hiyo.
You can't imagine that there is a situation in the past where many people, apart from Sachangwan, where many people who are not inside a particular vehicle have been lost in this number. This is huge and very painful to imagine.
Kati ya waliofariki ni pamoja na dereva wa trela lililosababisha ajali hiyo anayeaminika kuwa wa taifa la Rwanda.
The traffic police is here. Police related to matters crime and investigation are also here. We also have NTSA here, and we are going to combine forces to make sure that all the data relating to this vehicle is going to be analyzed. Remember that this is a transit vehicle. It is assumed that it was going to Rwanda, and so the facts about this vehicle will not only end with the data we collected on our roads, but also we will need support of the neighboring country to give us more information about the status of this vehicle.
Ajali hiyo imepelekea Wizara ya Uchukuzi kutangaza kwamba wafanyabiashara wote walio karibu na barabara wataondolewa ili kupunguza maafa katika siku zijazo.
We get all the markets along our roads out of the immediate road reserve. And that can only be possible if we partner with the county governments and the national government to provide markets immediately or not very far from the road, so that people who are selling their produce to travelers can get the opportunity. We are ready as a ministry to provide access road. Yeah.
Rais William Ruto pia na viongozi wengine serikalini wametuma risala za rambirambi. Sehemu ya ujumbe wa rais kwenye ukurasa wake wa Twitter ikisema, na nikinukuu, "Tunawaombea afueni ya haraka manusura wote wa ajali hiyo. Tunawasihi madereva kuwa makini zaidi kwenye barabara, haswa msimu huu wa mvua." Mwisho wa nukuu. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA, kufikia tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu, watu 2124 walikuwa wamefariki kufuatia ajali za barabarani, idadi kubwa ya watu ya 729 ikiwa ni ya watembea kwa miguu. Faith Ndeto, Undugu TV.